Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti post ambaye ameandika Ramadhan Karim, alafu akasema kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kuomba toba kwa wale wote ambao nimewakosea, kwani mimi ni binadamu na nina sifa zote za kukosea. Akaendelea akisema kwamba anamwomba msamaha Diamond Platnumz ambaye anamuita ni kaka yake. Anasema kwa yale yote ambayo alitokea hapo mwanzoni. Unakumbuka kipindi kile Harmonize ametoka airport alivyojiwa na waandishi wa habari, walitupiana maneno makali sana na Diamond Platnumz. So Harmonize wakati huu ni kama vile anaomba msamaha kwa yale yote ambayo yametokea hapo mwanzoni na anataka yote yaishe na waendelee kama zamani. Hakuishia hapo, Harmonize akaposti video hii ambayo inaonyesha msikiti unaojengwa kijijini kwao, akasema kwamba mwaka 2018 walikuwa wanashauriana na Diamond Platnumz kuwekeza na kujitolea sadaka katika masuala ya dini, na Diamond Platnumz mwaka 2018 alimpa pesa za kwenda kuanzisha ujenzi wa msikiti huo kijijini kwao na Harmonize, lakini shetani alivyoingilia katikati uhusiano wa Harmonize na Diamond Platnumz baada ya kudorora, basi na msikiti huu ulidorora. Lakini Harmonize amesema kulingana na riziki anazopata basi msikiti ule anaenda kuumalizia, na ameshauriana na wanakijiji wenzake, angependa msikiti huu uitwe Masjid Nasib. So Harmonize ni kama vile anamwomba Diamond Platnumz msamaha na anataka yale yote ambayo yaliwahi kutokea hapo mwanzoni yaishe na warudi kama zamani. Mimi naona ni swala bora zaidi kama magwiji wa muziki kutoka hapa nyumbani Tanzania wakiungana tena, unajua the vibe kati ya Harmonize na Diamond Platnumz inavyokuwa, kwa sababu ukiangalia collaboration zao ambazo katika ngoma ambazo wamefanya pamoja ni babu kubwa sana, so watapeleka industry ya muziki wa Tanzania kuwa juu zaidi. Ikirudi the vibe kama zamani itakuwa poa zaidi. Upi muonekano wako kuhusu swala hili, Harmonize kuweza kumwomba Diamond Platnumz msamaha? Unadhani Diamond atakuwa na mwitikio gani? Atamsamehe Harmonize na kusahau yale yote ambayo amepita? Nijulishe hapo kwenye comment section, usisahau kunifollow.